Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole,
Mzee mwenyewe ambaye mzee Abdul alimkataa akasema akasema huyo simuhitaji
mzee mwenyewe. Mzee Abdul alimfukuza akasema, tole hapo umbea wako hapa. Kwa nini mzee? Binafsi tu simhitaji, sijisikii.
binafsi tu, yani simuhitaji. Kwa maana yake Juma Lokole akawa likawa limemshuka, akaishiwa amani kabisa.
Uso umekuparara, usifosu maarufu.
Yani alishiwa la mshikaji kabisa, kaonekana da kwa mzee, pigeni pigeni tu nyinyi, pigeni tu.
Eh? Kwa mzee yani anitake kabisa yani.
Yani kwanza kujiuliza mara mbili mbili.
Mzee yani maanake Juma Lokole akutana na mzee hata chocho mzee anampiga hata shaba.
Ipo siku atakujaga hehe Juma he hapo hapo anashangaa hapo anza kumpiga vichwa vya hatari.
Eh? Anapiga shaba.
Kwa hiyo unaongeaga sana. Sasa leo tumebanana wawili sasa.
Eh.
Kwa Juma Lokole angenganiza pale, kumbe hata mabanzi angechezea kwa mzee.
Eh. Watu wengi walikuwa wanasema mzee angemfukuza hata na panga.
Angeng'ang'ana pale, mimi nafanya hivyo.
Unajua watu walimsupport sana mzee.
Kwamba kumfukuza kwa sababu alikuwa anaongea Nyange Nyange family Nyange nini, mtoto wa mwisho wa Nyange.
Eh. Nyange Nyange sijui Nyange family. Kwanza yeye mwenyewe anajiita mtoto wa mwisho wa Nyange.
Wa Nyange.
Sasa mtoto wa mwisho wa Nyange akamwoja tena mzee Abdul.
Alafu mzee Abdul ambaye alikuwa tunajua ni baba Diamond.
Eh.
Kwa mzee akawa amemkataa mapema sana.
Zaka amemkataa. Sasa Juma Lokole bwana, naona baada ya kupata ile interview ambayo Diamond alikuwa anaifanya na kuzungumza kwamba meno yake ya chini yalianza kuharibika baada ya yeye kuwa amezoea sana kuvaa yale meno aliyokuwa anapachika yale.
Yeah. Okay.
Na akasema kwamba hashauri watu wengi kuwa wanatumia sana yale meno kwa sababu yana madhara.
Okay.
Ukiendelea kuyatumia sana utakuja ushangae haya meno yako na yenyewe yanataka kung'oka, yanaanza kucheza cheza.
Inaanza kucheza cheza yote.
Kwa hiyo yeye alikuwa ameshafikia hatua haya meno yake ya chini kuanza kucheza cheza.
Kwa anacheza.
Na anasema kwamba akasema kwamba ningependa pia kumshauri Marioo asipende sana kuyatumia kwa sababu Marioo naona siku hizi yeye ndo sasa, yani yeye muda wote saa yote yupo nayo.
Basi atumie tumie ovyo ovyo.
Sasa Juma Lokole akaja akaposti na kusema kwamba naomba mumuite Marioo maana yeye naye yatamkuta.
Yanasibu.
Yanasibu. Yatamkuta yanasibu.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba umwambie na Bibi Zari. Lakini Zari yeye alikuwa anavaa kusafisha.
Zari alikuwa anasafisha meno yale meno yake.
Lakini sasa hivi mambo yako fresh, havai kabisa.
Ashaga mambo yako fresh. Ashaga atoa pia. Ashaga atoa si maana yake ndo nasema amekaa muda mrefu sana bila kutabasamu. Lakini asema amekuja kutabasamu uzeeni kwa sababu meno yake hayakuwaga safi, hayakuwa mazuri yani. Kwa hiyo imefikia hatua akasema acha niweke vitu kama hivi vya kitaalamu zaidi visafishe meno yangu. Kwa sababu yuko fresh ashaga toa.
Yuko fresh.
Yuko burudani.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba yule jamaa wa nje aliishi nayo miaka 10 mpaka kavua juzi tu. Kwa nini wasimuulize alitumia njia gani yeye? Nani?
Nani huyo? Si wa nje.
Sijui. Yule jamaa wa nje aliishi nao miaka 10 mpaka akaja kuyavua juzi tu. Kwa nini wasimuulize alitumia njia gani yeye? Nani huyo alikuwa?
Sijampata ndugu yangu.
Hebu acha hapa tuone replies hapa, labda atakuwa amemtaja.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jamaa gani huyo? Akasema mwanamuziki mmoja hivi wa Marekani last week alitrend kinoma. Akayatoa meno yake ya dhahabu na kuyazika chini ya ardhi. Nani huyo? Mimi bwana simjui.
Sasa hata mimi ndo naipata hiyo.
Kuna saa kwamba yule alikuwa avu yule. Kwa saa kwamba Lil Wayne pia nayo haya kayaweka milele. Lil Wayne pia aga nayo sio?
Yaoga nayo ya.
Au ndo hata mimi kichwani nilikuwa najua Lil Wayne nao nale. Kwa sababu kwamba sasa huyo kama sura yake tu kaipiga na matatu ashindwe meno tu. Kwa sababu kwamba kayazika amekufa au.
Lil Wayne.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba umesikia kilichomkuta Harmonize Zanzibar, ni aibu tupu, njooni kwangu nimeposti. Mungu wangu. Huyu anatafuta followers.
Nitapata followers huyo, hamna mchongo wowote.
Unaingia saa kwamba Marioo atasema tunamuonea wivu na meno yake aliyonunua South Africa. Ngoja mkute kwanza ili ajue hajui.
Kama Monde alimwambia hivyo, Marioo atasema kwamba mnanionea wivu.
Ni aibu tu, mnanionea wivu. Kwa sababu kwamba wenzenu wanang'oa yao wanaweka hayo ya silver au gold. Ukiyabandika ni lazima ya kuletea madhara tu. Mwisho wa siku unakuwa na mapengo. Ndio maana wasauzi wengi Hasa ma-Africans wanakuwa na mapengo ya meno ya mbele kwa sababu ya hayo hayo meno.
Okay.
So huyu hapa pia naye amesupport.
Kwa maana alichoniona hapo kwamba amesema kwamba hivi wenzao yale OG wanaangoa.
Wanayang'oa alafu anaweka sasa mengine.
Alafu wanaweka mengine sasa ambayo yenyewe yanakuwa vile, sisi tunavalisha.
Lakini sisi Waafrika wengi tunapachika humo kwenye OG.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba pengo lilikuwa linamuwinda Platnumz, akacheka kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba muda si mrefu utakuwa kibogoyo wewe Simba. Mwingine akasema kwamba wewe nawe, mimi hayo meno nimevaa sana, inasaidia kwa wale meno yamechomoza mbele. Anasema mimi meno yangu yalichomoza ya juu na chini. Anasema nilikuwa kama didodido, lakini saizi yamekaa sawa. Anasema kwamba nimetoa hayo machuma maana ni mizigo mdomoni, unacheka unakuwa kama zombi.
Kwamba alikuwa kumbe aliweka ili meno ya nyoke.
Kurekebisha meno.
Okay.
Yes, unaona hata Mange Kimambi pia
Na kwa sema akipata noti anaenda kufanya hivyo.
akipata nali noti na yeye.
Kwenda kunyosha meno yake.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba na sisi tunaotumia kompoza tumekwisha. Baada ya mwaka tujue kwamba baada ya mwaka tujuane hapa. Da, nimeanza kujiogopa. Sasa kwamba ndo maana watu wa majuu wanachukua vipimo vya meno kwanza kabla ya kuvaa hayo mavitu. Lakini sisi wabongo hatujali.
Chap tu mara moja. Shilingi ngapi hiyo?
Hayo meno shilingi ngapi hapo?
500,000.
Testia, testia, weka, weka, weka.
Okay, maisha. Maisha hivyo nyama. Alafu navaa
Yaani hata jui.
ndo najaribishia hapo hapo meno yanatoka tena yale ya kwako G, unaanza kulalamika sijui nini nimefanya nini sasa hiki.
Huyu hapa anasema kwamba wi sasa itakuwaje? Kwa sasa kwamba naona malavu love hapa. Sasa kwamba hivi kumbe Platnumz asipopaka makeup ni handsome hivi. Hey, wadada hawa bwana. Wadada yaani.
Tamaa zitawaua.
Sijui wadada wako.
Wanafikiaga mbali tu sana wenyewe yani. Kwa maana yake bila makeup Mondi bado anaita. Hao ni madada.
Kwa sasa kwamba Nyange Salum Nyange originally, ukimwona mwingine jua ni fake, alafu unavoringa na ubini wake, kwamba alafu anavoringa na ubini wake sasa kule kwengine ndo hana habari kabisa.
Amshapotezea.
Kwa sasa kwamba dhahabu kwa mwanaume sio kwamba dhahabu kwa mwanaume sio nzuri, zinapunguza nguvu za kiume. Uislamu umekataza, umemruhusu avae fedha.
Kwa maana yake dini sasa hapo.
Kidini.
Dini haijaacha kitu chochote unaambiwa. Yaani dini haijaacha kitu chochote. Kwa maana yake hadi kuvaa mambo kama hayo hauruhusiwi. Inapunguza nguvu za kiume.
Nakwambia bwana, wana vitabu vitakatifu.
Havijaacha kitu. Yaani unaweza kuhisi kama vile hiki kinachokifanya haki
Kwa maisha ya binadamu yani mle kila kitu kipo.
kilishaandikwa. Yaani unaweza kusema ya hamna, sidhani hata kwenye Bible hii, hata kwenye Qur'an hii.
Hii imezinduliwa mwaka jana tu.
Kumbe kumbe yalikuwepo toka zamani, watu washaga andika kule, unajua wanabii, yani wale manabii huwa wanaonaga vitu vya mbele. Yaani anaona vitu vya mbele. Kama Mwenyezi Mungu anaona vitu vya anavyoona maisha yako ya mbele ni aje. Kwa hiyo ndio hivyo watu wanaandika kulingana na maisha ya mbele atakuwaje.
Kweli.
Kwa hiyo kila kitu hakijaachwa wazi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.